Instagram.
Kwamba ameenda mahakamani, kaenda polisi nafikiri. Kwa ninachokielewa mimi ameenda polisi.
Da polisi.
Na polisi ameenda kujihami. Lakini ukienda polisi, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni kama mtu vile amepotea njia afu akaja nyumbani. Kwa hiyo anakuwa ametukuta.
Kaja kwenu.
Umeona hiyo kitu. Na hiyo wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo baada ya kuhisi kuwa ametukosea, alihisi kabisa kwamba kitakachofuata hapa ni kitu tofauti. Kumbe sisi hatupo huko, na ndio maana tulifanya press ni kwa sababu ya kutoa elimu. Press haikuwa ya Mwijaku kama alivyosema kamanda. Press ilikuwa ni ya kutambulisha chama, kuhakikisha kile chama kila mtu anajua utaratibu wa kazi zetu, utendaji na kila kitu, ambacho ndio lengo halisi. Lakini waandishi wa habari waliuliza vile ambavyo walivyoviona kwamba tumeona kuna watu wameshikwa hivi na hivi, wale wanatoka kwenye chama au hapana. Kwa hiyo tuliona sisi wale hawatoki kwenye chama chetu, na kwa sababu hawapo kwenye chama chetu, lakini tunaliona lile tendo ni la udhalilishaji. Kwa hiyo ni vyema, kwa sababu wale jamaa wameakti kuwa kama sisi, tukawa tumeomba tena, tulitumia hiyo kauli ya tunaomba afute. Sasa katika mazingira hayo ya ufutaji, yeye ndo aliona kama jeuri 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 jeuri, kitu ambacho kiukweli hatukufurahishwa nacho. Na sisi tulisema tutafuatilia, ina maana tutafuatilia kisheria, sio tumfuatilie kihuni, kwa sababu sisi sio wahuni. Alafu ile meza walikaa watu wakubwa sana ambao wanatoka makao makuu ya jeshi la polisi, kama wazazi wetu, wakazi hizi, walezi. Kwa hiyo kauli pia sasa hivi tutahitaji tu aifute pia, na afute vyote alivyoandika kuhusu sisi. Kama hataweza, basi mwanasheria wetu wa chama atashughulikia.
Tayari na nyie mmeanza kulipeleka kwenye vyombo husika kwenye hili.
Sisi tunapeleka kwenye vyombo gani husika wakati ndio vyombo vyenyewe? Chombo gani sasa tunakwenda?
Kwa maana jeshi la polisi labda mweze kushirikiana nao pia mwataarifu kwamba
Sisi ni polisi pasipokuwa na polisi. Na wewe unatakiwa uishi hivyo, uishi humo. Wewe ni polisi pasipokuwa na polisi. Kwa sababu likitokea tatizo hapo unapiga simu wapi?
inabidi kwanza ujitetee mwenyewe.
Unapiga, utajiteteaje wewe? Wameshaingia watu wana balaa. Unajiteteaje? Yaani msaada wako wa kwanza ni upi? Taarifa mzee. Taarifa unaipeleka wapi? Jeshi la polisi ndio linakuja kusaidia. Taarifa yako ni ulinzi tosha. Si umenielewa? Kwa hiyo yule bwana amekurupuka eka eka huku na kule, kaona kateleza, mwisho wa siku karudi kaja nyumbani huku kwa ambako sisi tupo. Kwa hiyo hata sisi nikikwambia mwanasheria wetu, mwanasheria yuko ndani ya hii taasisi na ndio waliotengeneza katiba, kanuni na kila kitu. Kwa hiyo hivi vitu viko ndani kisheria. Kwa hiyo tumeamua sisi ni kama wasemaji, wawakilishi wa wanachama wengi ambao wako huko nyuma. Kwa hiyo tumesema, lakini taratibu za kisheria na mambo yote kuna mwanasheria wetu ambaye tukiona mtu tumesema ameshindwa kutuelewa, sasa tunakwenda kiutaratibu.
Mlikuwepo naye leo. Ni yapi ambayo mmezungumza naye Mwijaku leo? Kipi ambacho mmezungumza naye leo?
Kikubwa kwa sababu si ni chombo, ni taasisi, ni chama ambacho kinajitambua. Jambo la kwanza, baada ya panic nyingi na watu walivyopokea, sisi, mimi nikiwa kama mlezi wa chama, niliita wanachama wangu, tukakaa, tukapanga, nikawatuliza. Umeona, nikasema kwanza busara itumike katika kutatua changamoto hiyo ambayo imetukabili na wananchi, kwa sababu nje wanavyolichukua hili swala ni tofauti sana. Yaani limegeuka, limekuwa utata mkubwa. Umeona, kwa hiyo lengo la kukutana Mwijaku haikuwa kureact, labda kufanya hivi. Unajua Tanzania ni nchi ya amani na inaishi kimisingi na taratibu na ina sheria pia. Na tunaheshimu kuna mamlaka ambazo zinahusika kama ikitokea hilo jambo. Sasa hizo mamlaka nilichofanya kingeshindikana, hizo mamlaka zingeendelea. Ndio maana kakujibu Dax. Kwa hiyo tu zingefuata. Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa kuongea naye. Umeona? Kuongea naye, lakini mazuri mashahidi wapo, ameongea vizuri yule mtu kwamba amejitetea.
Amejitetea.
Kwamba hili swala nimelifanya, lakini mimi nilifuata. Umeona leo ipo, yani ninachoongea ni kipo kwenye mitandao tena. Na yeye mwenyewe kakiongea kwamba nilifuatwa na watu ambao kwanza wakujitambulisha kama ni mabouncer ambao wana weledi, hawana certificate, wakaniambia tunataka kwenda mjini. Na akasema yeye ni kazi yake pia kupeleka watu mjini, hatujui walikubaliana vipi. Lakini akasema yeye ni mwigizaji, anaweza akaigiza yuko kichakani, yuko polini, chizi nini. Kwa hiyo chochote anafanya. Sasa kazi ilikuwa kwa wale bouncers kama wana weledi, lile tendo yeye kushika shati na maana Ngamba bana, hiyo unakwenda siko, sio utaratibu.
Sababu sio utaratibu.
Lakini walikaa, ina maana hawajitambui. Ni watu ambao sio, yani sisi hatuhesabu kwa sababu hawako registered hata kwenye masuala ya weledi. Si tuseme ni watu tu waliovimba miili labda wauni.
Wale ndio wauni sasa.
Wauni.
Okay.
Sio bouncers.
Turudi kwenye hili hapa. Wasanii wengi sana siku hizi tumekuwa tukiona kwamba kila msanii anapokuwa na kijambo chake ama jambo lake, utaona walinzi pale 10 ngapi. Watu wanachukulia kama hii imekuwa ni kama sehemu ya show off. Kwenu kama bodyguard mnaizungumziaje hii? Kwa sababu tunaona kama watu wanaanza kuona kama bodyguard wako cheap, labda wanapatikana kwa urahisi sana. Unaizungumziaje?
Sidhani kama wote wanafanya hivyo, lakini kwa wajinga wajinga ndio hao sisi ambao tunawakemea. Lakini wasanii asilimia kubwa ni kioo cha jamii. Wanafundisha, kuna nyimbo ambazo zinaelimisha na kuna nyimbo ambazo zinaleta burudani. Sio, umenielewa? Na mara nyingi niseme tu kwa miaka ya nyuma zaidi ndio kulikuwa kuna nyimbo za elimu. Sasa hivi imekuwa ni burudani zaidi. Watu wamejikita huko kwenye kucheza mapiano na mambo mengine. Kwa hiyo hawa wasanii ambao wanataka kutufanya sisi kama moja ya maonyesho, ngazi ya kupandia, hiyo tabia ikome.
Ngazi
Sisi kama chama makubaliano yetu ni kufanya kazi ambazo zipo kihaki na zinakwenda vizuri na zimenyoka na zina misingi.
na zina misingi na taratibu ya kiusalama.
Si umenielewa? Kwa hiyo sasa wapo kweli watu wanataka kushow off na mabouncer 15 16. Lakini sisi tunaangalia wewe mtu ambaye unataka bodyguards 15 16. Ni nani? Una capacity gani kwenye jamii? Watu wanakuonaje?
Una value gani?
Yani kuna kitu gani unafanya? Kwa hiyo ndio maana unaona tunakwenda pale. Lakini pia tukienda pale tunaangalia usalama wa wale watu ambao wamekusanyika pale pia. Wasife, wake wakifa kwa sababu ya huyo msanii, tayari ulinzi unaonekana haupo. Na sisi tunaenda pale tunamgadi yeye kuimarisha kile kitu ambacho amekiandaa.
Kuna ile ambayo kuna clip moja ilisambaa mtandaoni, Diamond alikuwa anamwambia bodyguard yake, anamwambia kwamba mmefocus sana kwenye picha kuliko kufanya ulinzi.
Ni kweli?
Ulisha kuiona ile?
Ninayo.
Ni kweli haya mambo yanakuwepo kweli kwamba unakuta bodyguard wanafocus kwenye picha kuliko kufanya ulinzi?
Huyo huyo Diamond juzi kwenye harusi nafikiri ilikuwa si nani nani Ricardo nani nani, wanajuana wao komisi wajui majina. Si nani alikuwa anaoa humo. Wako Diamond Don si mimi siwajui.
Don Fumbwe.
Sasa mwisho wa siku wale walivyoitana, aliitwa Onesmo pale acheze. Na huyo huyo ambaye analalamika kwamba
Wao wana focus kwenye kamera.
kwa nini mna focus kwenye kamera? Huyo huyo ndo aliyomuita. Alafu huyo kuna time analalamika. Kwa hiyo unaona ni watu fulani si yani ufahamu unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo sometimes inabidi wasimame kwenye misingi, wajue ulinzi ni nini na mcheza show ni nani. Pale mimi nafikiri kuna Mose Iyobo na watu wengine wangeitwa wangecheza kuliko unamuita mlinzi wako.
Wanatosha.
Sasa yule mlinzi ambaye ni bodyguard wake huyo Onesmo anaweza kaa anaogopa kwamba nikikataa kwenda kwa sababu huyu ni boss, tafukuzwa, ugali utaisha. Si umenielewa? Na ndio dhana tuliokuwa nao sisi wa Tanzania leo hii. Hapa mimi naweza tukaanzisha timbwili tu hapa tukabeba hii mic na kila kitu tukaanza kutembea navyo kwa miguu. Wewe ukaingia hofu, da nikiyafuata yale mic yangu sintauliwa. Kumbe ni hofu yako tu, lakini kuna sheria. Sasa sheria ndo kama hizo kwamba unaitwa njoo ucheze, mwambie bana hapana, mimi sichezi, mimi ni mlinzi.
Okay.
Nikicheza sileti picha nzuri kwa jamii. Kwa hiyo ndio hivyo vitu vya kufanya. Akikufukuza kwa sababu umekataa kucheza, Mungu atakupa riziki nyingine.
Kwenye hili Diamond pia ana makosa pia.
Sio kidogo, na ana makosa mengi.
Onesmo?
Ana makosa pia, hakujielewa, kutambua, lakini baadaye tulimkanya. Chama kinatoa elimu pia.
Diamond makosa yake ni yapi kwenye hili?
Diamond ni kusahau kitu, majukumu ya kazi ya mtu wake.
Majukumu ya kazi ya mtu wake. Alimleta pale kwa sababu gani?
Kasahau majukumu ya kazi iliyompeleka pale Onesmo na kumwambia njoo ucheze. Alafu baadaye inapokuwa serious issue, Onesmo anapojisahau kidogo anamlalamikia tena, wewe mbona umefocus kwenye picha? Umemfundisha wewe afu unamlalamikia katika mazingira gani? Kwa hiyo tunapaswa sana na tunaomba itakapofika time, au ni wateja wetu sisi, hatuwezi kukataa, tunagawana nao riziki.
Sawa.
Na Mungu azidi kuwapa. Lakini tunachokiomba ni kwamba tutahitaji tuwe tunapata semina, tujaribu kuwa tunazungumza nao.
Okay.
Tupate semina tuzungumze nao, waelewe mikakati yetu, waelewe misingi, na tusivuke kwenye mipaka yao na wao wasivuke kwenye mipaka yetu.
Pengine sasa kwa wasanii labda kama Harmonize, labda wasanii wengine labda unaonaje labda wenyewe labda wanafuata hiyo misingi labda?
Harmonize sijawahi kumuona anamwambia Mudi Mnyama cheza mziki. Kidogo anajira, sijawahi kuona.
Kuna discipline kidogo inaonekana.
Sijawahi kuona. Alafu pia Harmonize mimi nimefanya naye kazi. Sio kiushabiki. Sio kiushabiki, sitaki kuongelea. Naona sasa maswali yako yanataka kunipeleka kwenye mambo hayo.
Utimtimu
No, tukotaka kujenga na kusawazisha.
Lakini mimi nazungumzia in general kwamba kwa watu kama huyo Harmonize unayemzungumzia, Wapo wanaofuata misingi na wapo wasanii ambao hawafuati misingi. Kwa hilo uliozungumzia la Diamond nitasema ukweli, lakini Diamond ni mwanamuziki wetu wa Tanzania na Mungu azidi kumpa, lakini huku kwa Harmonize sijai kuona kuna kashfa kashfa hizo, na imani wanaheshimu misingi, wanaheshimu.
Anajitahidi kidogo. Okay, tumalize sasa na la mwisho sasa, ni lipi ambalo natamani kuambia Watanzania kuhusu chama cha bodyguards? Ni kipi ambacho tumejipanga kuja nacho kuwasawazisha huko watu waache kuwachukulia kama vile ambavyo picha ilipokuwa kwa mwanzo? Kipi natamani kukizungumza sasa hivi?
Ndio maana tulikuwa tunatembea na katiba na kanuni,
Na katiba ya chama, kanuni, yes.
Okay, sawa sawa.
watu waelewe kwamba katiba na kanuni, na ukisoma utapata hiki kitu.
Oh.
Hii ni certificate ambayo inanitambulisha mimi huku na jeshi la polisi, lakini ni kuthibitisha kwamba
TPSIS ni jeshi la polisi.
Hawa ni wadau ambao walifanikisha tu kupata haya mafunzo kupitia jeshi
hao ni wadau
Okay,
la polisi sasa.
lakini mwenye namba ya utambulisho hiyo hii namba 002
Faraji Robert Bitela. Oh. Amehitimu mafunzo ya awali ya kazi ya ulinzi na usalama yaliyotolewa na Jeshi la Polisi Tanzania, kuratibiwa na Tanzania Private Security Integration Service.
Integration Services.
Ndio hii hapo tarehe hiyo 20 mwezi wa 8 2010.
Angalia na saini huku, njoo uione ni kwa ni nini.
Oh, jeshi la polisi kabisa hii.
Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo lazima watu waelewe.
Oh.
Kwa hiyo mtu ambaye ana hichi kitu, hii ni dhamana mzee.
Okay, sawa sawa.
Na ukiona nembo hii imewekwa, it means wamekubali sasa kafanya ume nini? Umekamilika.
Umekamilika.
Si umenielewa?
Umefull.
Sasa tunataka na iwe wito kwa watu wengine ambao wanataka kujishughulisha kwenye hizi kazi kama zetu, nao wawe wakamilifu ili kuepusha hii misongo ya maaibu tunayokwenda kudhalilishana kwenye ma TV huko.
Wajitahidi. Kuna ugumu wote ambao unaona msanii labda kuna sehemu ambayo hataki kushuka, labda kwenye gari anashuka kwa sababu ile atembee na kijiji aonekana anafuatwa na watu wengi, labda atakuwa akae kwenye gari afanyaje? Kwenye haya aga kuna ushauri wote ambao mnapitia na wasanii kuambia bwana hapo hutaki kutembea, kaa kwenye gari, au hutaki kufanya hiki na hiki. Nguvu ya bodyguard iko wapi kwenye ile?
Okay, unajua msanii ndio hiyo anaongea, asitumie mawazo yake tu katika kuchanganua kila kitu akiwa mbele ya hadhira. Unatakiwa kama rais, si unaona rais inasimama gari dakika kadhaa, kuna mtu anaitwa operation officers ambaye anakuwepo kama supervisor, supervising location na vitu vingine. Kwa hiyo kabla hajashuka rais, yeye anaenda, umeona the scene of crime pale, eneo la tukio, umeona, akienda anakagua, anaangalia hali ya usalama, hata kama tunatakiwa atembee, anaangalia hali ya usalama kwamba nguvu ya crowd hii inahitaji watu wangapi wasimame na watasimama, anatengeneza mchoro mzuri, ndo anarudi ndani sasa kujadiliana and then wanaondoka.
Jadiliana.
Sasa kwetu inakuwa tofauti tu, msanii akishaona hapa ni watu wamefungwa mbio, sasa ile inakuwa hajajadili hata na watu wake wa ulinzi.
Bio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vingi vinaendaga shakalabaga, lakini kikubwa kila mtu pale yupo kwa majukumu yake. Yeye yupo majukumu yake ni kuimba labda na kutoka hivyo, na huyu mlinzi yuko kwenye majukumu ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kabla hajaingia kwenye any site, any scene of action yake yote, inabidi aulize, jamani, hapa nashukaje, natakiwa niweje, nifanyaje, nifanyaje. Kwa hiyo ulinzi utamwambia cloud hii kwa maeneo hayo unatakiwa ufanye hivi hivi hivi.
Okay. To clear la mwisho hili. Kuna watu zungumza na mtu ambaye anakutazama sasa hivi anasema kwamba bodyguard bwana ni ukishakuwa na mwili mkubwa na nini tayari ushakamilika kuwa bodyguard. Hebu muelekeze huyo mtu lolote lile.
Yaani ukishakuwa na mwili mkubwa
Ukishakuwa tayari bodyguard, ushaingia chuma nini kimetulia na nini. Watu wengi wamekuwa wakitoa hizi kauli kwa mujibu wa watu, lakini
mtu ndio maana nimekuonyesha vitu. Kuwa bodyguard lazima upitie mafunzo, na bodyguard sio mpaka uwe na mwili mkubwa, ni skills tu, ni elimu ambayo tunaichukua kwa jeshi la polisi, kwa sababu ndio wenye mamlaka na ndio wenye dhamana ya masuala ya ulinzi. Wanaojua kila kitu kuhusu ulinzi ni jeshi la polisi. Sisi tunakaimu tu kufanya kazi yao, kwa sababu haki ya msingi ni kulisaidia jeshi la polisi kwenye kazi. Polisi sometimes wanakuwa ni wachache. Sasa unafikiri huku pembeni nani anafanya kazi? Ni sisi tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe unapewa elimu, hata kama ni mdogo, unafanya mazoezi kidogo, sio mwili mkubwa, lakini una idea na unajua nini ambacho kinafanyika, una uwezo wa kugadi blend.
brain.
Kwa sababu hata mimi leo na mwili wangu mkubwa, nikikutana na umma wa watu 700, eti mimi ni bodyguard, kwamba ishindikani mtu kupigwa, ni shida. Na mbinu, katika mbinu ambazo tulipewa za masuala ya ulinzi, taarifa ni silaha ya kwanza, lakini unapoona kumezidiwa unaweza ukajisogeza hata kwa spidi ya mbio kidogo, ili uendelee kutoa taarifa upate msaada, kwa sababu kuna nguvu ya umma mzee. Watu wakiwa wengi Shida ipo.
Wanasema hakuna aibu katika kunusuru uhai na maisha yao.
Alafu baadaye ndio kuna taratibu za kisheria.
La mwisho sasa kwenye uongozi ambao natamani kuzungumza na Tanzania kabla hatujaachana kabisa.
Watanzania kwanza wajue Bodyguard and Bouncers ni watu kama wao, lakini pia ni watu ambao wanajitambua. Lakini Bodyguard and Bouncers, yani hiyo BBT Tanzania Bodyguard and Bouncers ni chama halali kabisa ambacho kimesajiliwa, lakini pia wanachama wake ni watu ambao wanafanya shughuli sahihi ambazo zinatambulika, lakini pia wanahitaji heshima kama binadamu wengine, wanahitaji malisho, maokoto na vitu vingine kama binadamu wengine, kwa sababu wana familia, wana majukumu na hivyo. Lakini pia onyo langu kwa watu ambao wanataka kufanya shughuli za ulinzi wafuate taratibu.
Pata taratibu.
Yani hilo ndo kubwa sana.
Sawa. Mtazamaji wa Bongo Plus TV, niko napiga stori na uongozi wa chama cha Mabouncers na Bodyguard Tanzania. Wamezungumza mengi sana, wamewaasa yapi ya kufata, yapi yaacho kupotoshwa na nini, wameelekeza kila kitu. So cha msingi make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Bongo Plus TV. Ila kutoka Viga Galaxy 96 Victor Madaha, I'm out.